John Bocco na saa za Edward Lowassa wa Monduli. Bila shaka ukitaja orodha ya wachezaji bora wazawa kuanzia miaka 2010 hadi hivi sasa, jina la John Raphael Bocco litakuwa miongoni mwa orodha hiyo, na pengine jina lake litapambwa na wino mzito wenye nakshi ya madini ya dhahabu. John, kama ilivyo asili ya jina lake, lilitolewa kutoka kwenye asili ya jina hilo Yohana. Naam, yaweza ukawa umeshtuka kidogo, lakini ndio uhalisia wenyewe. Ni Yohana Mbatizaji aliyeandikwa katika Agano Jipya wakati ule wa Yesu na safari zake za wokovu pwani ya Nazareth hadi Jerusalem, maskani ya Israel. Embu ngoja kwanza. Wakati nikimfikiria John Bocco, jamaa mmoja mpore, mtaratibu, mwenye huruma na nidhamu iliyosheheni kwenye mishipa ya damu yake. Hayo yote ni kwa mujibu ya wachezaji wenzake wa karibu, akiwemo Shomari Kapombe pamoja na Shua Boy, yule jamaa mmoja mfupi tu anayefanya dhambi ya soka awapo dimbani, akinakishiwa na jezi za rangi ya kijani na njano Jangwani. Fikra zangu zimenifanya nirudi takriban miaka 15 nyuma, wakati vikao vya bunge vikiendelea majira asubuhi pale jijini Dodoma. Nakumbuka ndio kwanza nilikuwa darasa la 6 shule ya msingi Mwenge pale. Spika wa bunge wakati huo hayati Samuel Sitta alisoma waraka wa kujiuzuru kwa aliyekuwa waziri mkuu Edward Lowassa miaka michache tu baada ya kuteuliwa na Rais Kikwete wa Msoga. Na kwa mujibu wa wengi, kustaafu kwake kulisababishwa na kesi za ufisadi. Labda unajiuliza kwa nini sakata lile la Edward kujiuzulu nimelikumbuka wakati huu. Ni kwa sababu ya kile kilichojiri hapo jana viwanjani Karimjee jijini Dar es Salaam, ambapo shughuli za kumwaga shujaa huyu wa Kimaasai na baba wa shule za kata nchini zilikuwa zikiendelea kuonekana kama bahari kubwa ambayo ingebeba vichwa mbalimbali vya habari nchini. Ndipo chapisho moja lisilo na orodha ndefu ya caption lilimwonyesha tena John Bocco akiwa na jezi maalum ya wanafunzi wanaosomea mafunzo ya ukocha pale Karume, Ilala, ofisini kwa Karia na Kidao. Naam, ni John Raphael ambaye wakati klabu yake ya Simba ikijiandaa kupambana na JKT ya Masau Bwire, yeye alikuwa bize sana kusikiliza mafunzo kwa vitendo kutoka kwa wakufunzi wake pale Karume. Sakata la Edward Lowassa kujiuzuru wakati ule, wakati bado akiwa kiongozi mbichi kabisa kwenye nyadhifa aliyopewa na rais, kwa karibu nimefananisha na sakata hili la John kuonekana akipokea mafunzo kutoka kwa wakufunzi wake, ingawa maswali ni mengi juu ya yeye kusomea ukocha ili hali bado ni mchezaji halali wa Simba Sports Club. Labda pengine ametangaza kustaafu kimya kimya, na pengine ni watu wachache sana wenye kufahamu juu ya siri hii nyeti mithili ya nywila ya hazina pale Benki Kuu. Yupo wapi Ahmedi atolee ufafanuzi kuhusu hili? Au pengine labda tumuulize mzee Try Again atuambie yanayoendelea kuhusu John. Labda tumpigie mzee Mangungu, lakini hapana, bado yawezekana asitupe majibu yatakayokidhi haja ya mioyo yetu. Nimeona jana watu wengi wakikulilia ya kwamba umeondoka kimya kimya na ghafla sana kwenye mpira na ushindani, kama ambavyo alivyoondoka Lowassa wa Monduli mbele ya uso wa dunia. Bila shaka utaagwa kwa heshima viunga vya Msimbazi pale mara baada ya kumaliza kozi yako hapo Karume. Au pengine ni Azam FC ulioitumikia kwa weredi na heshima kwa zaidi ya miaka 10, wataamua wao kukuaga kwa heshima pale Chamazi Mbagala. Mimi sijui, haya ni mawazo yangu tu. Na ni wazi kwamba kwa mujibu wa takwimu zetu hizi za kuungaunga, wewe ndio kinara kwenye upachikaji wa mabao ukiwa na mabao zaidi ya 150 kwenye ardhi ya Nyerere.
Achilia mbali kariba yako ya uongozi kwa wachezaji wenzako kuanzia pale Chamazi hadi Bunju na Benjamin Mkapa kwa Simba ya Mo Dewji. Wakati sisi tukisherekea Valentine na wapendwa wetu wa karibu, wewe umeamua kusherekea Valentine yako na vitabu vya masomo pale Karume, ukipambania kesho yako kwa taaluma ya ukocha. Nafikiri kufikia hapa tumeelewana vizuri kuhusiana na John Bocco na masaa yake ya mwisho kama vile Edward Lowassa wa Monduli. Mimi kwa leo sina la ziada.